Mungu akubariki sana kijana. Aliposoma katika kitabu cha Ezekieli, nikaenda kusema moja kwa moja, huyu bwana anaenda kufungua siri yangu ya kesho. Na ni nani aliyemwambia kwamba amfikishe mpaka hapa? Kwenye ile Ezekieli 33, ukienda kusoma katika fungu nililolianza mimi, fungu la 11, yeye alienda mpaka kwenye ile 23, 25, 27 katika ile 36. Alafu mimi tena ndio nilikuwa msomaji. Nikasema, Salvador, umenitoa mapema baba. Lakini yote ni kwa ajili ya kazi za Roho wa Mungu. Mungu akubariki sana. Ukienda kusoma katika Ezekieli 33 fungu la kusoma la 11 inasema hivi: basi waambieni kama niishivyo mimi Bwana Mwenyezi Mungu na hapa kwamba mimi sikufurahia kifo cha mtu muovu, bali napenda mtu muovu aache na mwenendo wake mbaya, apate kuishi, apate kuishi. Tubuni, tubuni, acheni na mwenendo wenu mbaya. Naye Israeli, kwa nini wataka kufa? Maneno haya ni maneno ambayo Mungu anaililia taifa yake ya Israeli. Kipindi Israeli wanatanga mbali ya Mwenyezi Mungu, Mungu anatuma washauri wake ya kwamba nenda ukawashauri hawa watu, wafikishie ujumbe huu ya kwamba mimi Mungu, mimi jinsi ninavyoishi sipendezewi na kufa kwa mtu muovu. Lakini kitu kimoja ambacho ninachokifurahia katika mtu muovu ni kuacha njia zake mbaya na kuigeukia kweli, ili anapokufa afe na tumaini ya kwamba siku Kristo atakapokuja nitakuwa miongoni mwa wale ambao watakaonyakuliwa. Ezekieli akafikisha ujumbe kwa wana wa Israeli, akawaambia maneno ya Mwenyezi Mungu, akawasomea unabii wa Mungu, akawaambia maneno matakatifu haya ya kwamba kwa nini hamtaki kuiacha dhambi? Kwa nini hamuachi kuabudu masanamu? Kwa nini hamtaki kuacha kutumikia wa Mungu wasiofaa? Kwa nini mnageuza mgongo na kumtumikia Mungu wa ulimwengu huu? Mungu anaendelea na kufuata mwanadamu kokote aliko. Tukienda kutoa nukuu ya lesoni yetu, lesoni inakwambia kwamba kuna miaka iliyopita neno la Mungu halikupata nafasi kuhubiriwa katika ulimwengu. Neno hilo lilikaliwa na watawala wa ulimwengu huu au wafalme wa ulimwengu, ambao kazi yao ilikuwa ni kuchukua neno lile, kulikusanya na kulichoma. Alafu lilikuwa linachomewa hadharani, si kwamba lilikuwa limefichwa. Katika viwanja, Biblia au maneno ya Mungu yanachukuliwa yote, kusanya, weka kwenye kiwanja pale. Lakini kati ya hao wao mliibuka tena watu ambao walisambaza Injili. Katika darasa letu mwalimu wetu alituambia kwamba kuna askofu mmoja katika kanisa la Warumi. Huyo askofu alienda kununua kitabu kwa William. Kitabu hicho alikinunua kwa thamani kubwa sana. Ile thamani ya kitabu kile ilimsaidia mtumishi wa Mungu huyu kufanya kazi ya uchapishaji wa vitabu. Haleluya. Sabato Shukuru ilitangaza ya kwamba wanaomba mshiriki mmoja mmoja. Mmoja tu anunue kitabu kimoja. Kimoja 2500. Ili upate kusambaza ujumbe wa mwisho. Unafeli wapi? Nafeli wapi? Kutokununua kitabu hicho na kugawa ujumbe. Ndiyo, hauna sauti ya kukoroma katika viwanja kuhubiri neno la Mungu. Toa fedha zako zipate kufanya kazi ya Mungu. Sikia sasa katika 36 25 27. Neno lile ambalo Ezekieli aliwapelekea wana wa Israeli linaanza kunukuliwa sasa hapa. Nitafanyizia maji safi, nanyi mtataka Mtatakata uchafu wenu wote na sanamu za miungu yenu yote. Tunapokwenda kupamba.